Kwa upande wa kwangu naweza kuona moja katika battle au moja katika combination nzuri zaidi katika Simba. Sidhani kwamba, sijui ni kitu gani ambacho labda Sven Vandenbroeck kwamba alichelewa kuweza kungamua hii combination ya Mkude pamoja na Fraga. Alichelewa wapi? Ni moja katika combination ambayo imekuwa ni bora zaidi. Tumeweza kumshuhudia hata katika mechi ya juzi ambayo wameweza kuondoka na matokeo ya magoli 4-1. Tumeweza kumshuhudia kwamba ni Fraga pamoja na Mkude walikuwa wanatembea kama mapacha.
This is BMTV online channel.
Okay, jina langu naitwa Muhsin Baruani, mchambuzi wa soka. Leo naweza kuzungumzia kwa uchache au kwa ufupi ligi yetu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo huenda ikawa ni ligi pendwa miongoni mwa ligi pendwa katika Afrika. Ligi ambayo imekuwa na vituko vingi, lakini vile vile imekuwa na vitu vingi ambavyo vinakuwa vina attract, lakini vile vile vina destroy ligi. Lakini yote kwa yote tunaiona ligi yetu ambayo inazidi kupiga hatua kutokana tukiangalia tulikotoka, lakini pia leo hii mpaka tulikofika, tunaona ni wazi kabisa kwamba ligi inakwenda vizuri, lakini vile vile inapiga hatua. Kongole kubwa sana kwa wadau wa mchezo wa mpira, kwa maana pia viongozi wa mchezo wa mpira katika Tanzania, ikiwemo shirikisho la mpira TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kuongoza ligi ya Tanzania vizuri mpaka leo tumeweza kufikia hapa. Ukiweza kuangalia msimu wa 2019 2020 leo hii unakwenda kuishia. Siku chache zilizobakia, takribani mpaka sasa hivi timu zote zimefika katika, zimekuwa na mzunguko wa 34, zimebakia mechi kadhaa ambazo zimeweza kubaki, takriban mechi 8 katika kila timu. Kwa hiyo tunaweza kuona ni timu ambazo zipo zingine ambazo tayari zimeshakata tiketi ya kuweza kubaki katika ligi, lakini vile vile zipo zingine ambazo zinaweza kupambana kuweza kujinatua katika janga la kutoshuka daraja, lakini pia vile vile bingwa tayari ameshaanza kupatikana. Ukiweza kuona bingwa wetu ambaye tumeweza kumpata Simba Sports ni moja katika bingwa ambaye ameweza kupatikana kihalali kabisa. Yote kwa yote, hongera kwa klabu ya Simba. Naona ni ubingwa wa tatu mfululizo. Mtatu, kwa maana kuanzia katika 2017, 2018, 18, 19, lakini vile 19 na 20 naona kwamba ni Simba ambaye ameweza kutangaza ubingwa takriban akiwa na pointi 69. Kwa hiyo si jambo dogo kwa timu kama Simba kufanya kitu kama hicho. Hongera kwa klabu ya Simba kwa kitu ambacho wameweza kukifanya kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo yote kwa yote wamestahili kupata ubingwa ambao wameweza kuupata. Na ubingwa huu haujaja hivi hivi, isipokuwa umekuja kwa maandalizi ambayo Simba ameweza kuyafanya. Tumeona pre-season yao imekwenda vizuri, lakini pia vile vile maandalizi ambayo ameweza kuyafanya kutokana na usajili ambao ameweza kuufanya umekuwa ni usajili mzuri. Leo hii tunaweza kuona ni Simba ambayo ndo timu ambayo imeweza kukamilika karibu katika kila idara. Unaweza kuangalia backline yake, lakini vile vile katika sehemu ya midfield, lakini pia vile vile katika sehemu ya forward. Forward imekuwa ni Simba ambayo inaongoza kwa kiasi kikubwa, takriban mabao 69 plus yakiweza kufungwa na safu ya washambuliaji ya timu ya Simba ambayo inaongozwa na Meddie Kagere pamoja na John Bocco, lakini pia vile vile sehemu ya midfield ambayo inaongozwa na Chota Chama, lakini vile vile Jonas Mkude pamoja na wachezaji wengine akina Luis Miquisone ambao ingizo la hivi karibuni wamekuja kuingia katika ligi na pia wameweza kuonyesha chachu fulani. Lakini pia katika safu ya ulinzi ni moja katika safu ambayo pia imeweza kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa, kutokana na leo hii tunaona kwamba ni Simba ambayo ndio timu pekee ambayo imeweza kucontain mabao machache katika ligi, takriban mabao 16 17 ambayo Simba ameweza kuruhusu. Kwa hiyo si kitu kidogo ambacho Simba ameweza kukifanya, kitu kikubwa sana ambacho Simba ameweza kukifanya leo hii. Lakini pia tukiweza kuangalia evolution ya ligi yote kwa ujumla, of course imekuwa ni ligi ambayo imekuwa na mvuto wa namna yake, imekuwa ni mvuto wa namna yake, lakini vile vile imekuwa ni ligi ambayo imekuwa na panda shuka ya baadhi ya viwango vya wachezaji, lakini vile vile kupanda pamoja na kubaki katika level fulani ya baadhi ya wachezaji kutokana na viwango ambavyo walivyokuwa navyo. Lakini pia tumeweza kuona ni viwango vya wachezaji ambao pia wa kimataifa ambao wamekuja katika ligi yetu, wamekuja kuongeza chachu fulani. Leo hii tunaweza kuona katika timu mbalimbali, leo hii tunaweza kuona kwamba katika timu kama Azam yenyewe pia kuna usajili ambao wameweza kuufanya kwa Never Tigere, mmoja katika wachezaji ambao pia wamekuwa na kiwango kizuri zaidi katika ingizo la hivi karibuni. Lakini pia upande wa Yanga Afrika tumeweza kuona Bernard Morrison, mmoja katika wachezaji ambao pia Mchezaji mzuri, lakini vile vile ni mchezaji ambaye alikuja kuwaumiza Simba katika mechi yao ya tarehe 8 kabla hii mechi ya juzi ambayo imetoka kwa mkuki 4. Ni Bernard Morrison ambaye aliweza kuipatia timu ya Yanga bao moja ambalo lilipatikana kwa mkwaju wa mpira ambao ulikwenda kufa. Tukaweza kushuhudia kwa ni Bernard ambaye alikwenda kuisaidia Yanga na kuweza kupata matokeo. Lakini pia sio hiyo, tukaweza kumshuhudia pia ni Bernard ambaye alikwenda Kagera Sugar kule akaweza kuwapatia pia Yanga ubingwa. Hiyo yote anaonyesha chachu namna gani. Lakini pia vile vile baadhi ya wachezaji wengine ambao wamekuja wameongeza kitu fulani katika ligi, kwa maana mchezaji kama Lamine Moro katika sehemu ya defensing tumeona ni moja katika wachezaji ambao pia wamekuwa na uwezo mkubwa zaidi. Lakini pia vile vile ukienda katika timu kama Namungo tumeona wachezaji mbalimbali, mchezaji kama Bigirima na Blaise mmoja katika wachezaji ambao pia wamekuwa na kiwango kizuri vile vile. Akina Nurdin Balola ni mmoja katika wachezaji ambao pia wamekuwa na kiwango kizuri vile vile. Kwa hiyo wote hongera kwa wachezaji kama hao, lakini vile vile hongera kwa ligi yetu, kwa maana tunaona kwamba ligi ambayo inakwenda inakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Tunashuhudia kwamba ni viwango mbalimbali ambavyo vinakuja, lakini vile vile viwango ambao tulikuwa tunaviona katika ligi ambazo za wenzetu kwa, lakini leo hii tumeweza kuziona ni tumeweza kuviona ni viwango ambavyo vimekuja katika ligi yetu ya Tanzania. Lakini pia huku tunakoendea sasa ndio kutamu zaidi, naweza kusema kama ni kutamu zaidi kutokana na tifu ambalo lilikuwepo. Bingwa tayari ameshaweza kupatikana, lakini pia nafasi ya pili inagombaniwa na takriban timu tatu. Kwa maana leo hii tunaweza kumshuhudia ni Azam ambaye anashika nafasi ya pili akiwa na pointi zake 65, lakini pia vile vile Yanga nafasi ya tatu pointi 64, lakini pia tunaweza kumuona Namungo ambaye ameingia katika msimu amepanda daraja katika siku za hivi karibuni, lakini pia tumeweza kumshuhudia Namungo ambaye amekuja kuleta upinzani wa hali ya juu. Timu yoyote ambayo imekwenda Majaliwa katika timu katika hizi timu nne tumeweza kuona kwamba wamepata tabu sana katika kupata matokeo katika uwanja wa Majaliwa, lakini leo hii tumeweza kumshuhudia Namungo ambaye anakamata nafasi ya 4 akiwa na pointi zake 60. Si jambo dogo kwa timu kama Namungo kwa juhudi ambayo wameifanya, lakini yote haijaja hivi hivi isipokuwa ni kutokana na maandalizi ambayo wameweza kuyafanya, pre-season ya kutosha, lakini pia vile vile wameweza kujicomment pamoja na assignment ambayo mwalimu wao alikuwa ameitoa Etienne. Yote kwa yote imekwenda imechangia kwa kiasi kikubwa sana Namungo kuweza kufika hii katika hatua ambayo leo hii Namungo naweza kuwashuhudia. Kwa hiyo tukote ni bato hiyo. Mchezo unaokuja unaweza kuona ni Azam ambaye anakwenda kukutana na timu kama Mbeya City. Ni moja katika amini timu kama Mtibwa ni moja katika timu ambazo pia hazijaona kwa vizuri sana katika siku za hivi karibuni. Tumeweza kumshuhudia ni Mtibwa ambaye katika miaka mitatu miaka minne ambayo imepita alikuwa katika kiwango kizuri zaidi, lakini pia siku za hivi karibuni tumeweza kumshuhudia ni Mtibwa ambaye kiwango chake kimeweza kufollow, kwa maana Zuberi Katwila bado hatujaweza kuona cheche zake zile ambazo katika misimu mingine ambayo imepita tumeweza kumuona, lakini katika msimu huu bado Zuberi Katwila ameweza kuchemsha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unaweza kuona leo hii Mtibwa hawapo katika nafasi nzuri, kwa maana unaweza kuona kama kana kwamba labda wakipunguza juhudi huenda labda tukaweza kuwashuhudia wakienda kucheza katika playoff, kitu ambacho playoff yenyewe haina mwenyewe yeyote ambaye anaweza akiingia katika mchezo anaweza kana akatoka. Huwezi jua karata ambazo makocha wote wawili ambao watakwenda kukutana katika playoff watachanga vipi karata zao. Lakini pia ukienda katika timu ya Azam, tunaona kwamba ni Azam ambayo amini katika timu ya Yanga anakwenda kukutana na Singida. Singida ambaye kwa namna moja au namna nyingine unaweza kuona kama ni timu ambayo kana kwamba imeshindwa kufanya kufurukuta au labda kutamba katika ligi. Leo hii inashika nafasi ya 20 pointi 15. Ni jambo la aibu kweli kweli. Ukiweza kuangalia ni Singida ambayo michezo kadhaa ambayo imepita huko nyuma ilikuwa ni Singida ambayo ilikuwa na attraction ya kutosha, lakini vile tension ya kutosha, lakini pia viwango vya chali vilikuwa vizuri, lakini pia walikuwa na deliver kile kitu ambacho kila mwanasoka au kila mdau wa mchezo wa mpira alikuwa anatarajia kuona kwa Singida ambayo ana deliver kitu kama hicho. Lakini siku za hivi karibuni, hususan msimu huu wa mwaka 2019 2020, tumeweza kuiona kwamba ni Singida ambayo haijawa katika form. Ni timu ambayo inashika nafasi ya mwisho. Kwa hiyo kama Yanga wanakwenda kukutana na Singida na ukiweza kuzingatia ni Yanga ambaye ameweza kupoteza mchezo wa juzi kwa maana dhidi ya Simba kwa mabao 4-1, sidhani kama ni Yanga ambaye atamwacha salama Singida. Tutegemee kwamba huenda Singida akaenda kupata maafa ambayo aliweza kuyapata kutoka kwa Azam kwa mabao 7, lakini vile vile huenda akaenda kupata maafa vile vile ambayo yametoka kwa Simba kwa mabao 8 katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo ni Singida ambaye hatuoni kama labda atakwenda kujipapatua kwa sababu tayari ameshashuka daraja, lakini pia Yanga ana nafasi ya kutaka kugombania katika nafasi ya pili kidogo, angalau aweze kuweka heshima, lakini vile vile kuweza kurudisha ile hamasa ya mashabiki wake, bado waendelee kuwa ile chachu ya kutaka kuiona kwamba timu yao imeshindwa kuchukua ubingwa, lakini pia angalau waweze kuiona kwamba timu yao imekuwa katika nafasi nzuri. Lakini pia ukija katika nafasi ya Namungo ambao anashika nafasi ya 4, leo hii tunaweza kumuona ni Namungo ambaye anakwenda kukutana na Mbeya City. Mbeya City haipo katika nafasi nzuri, yupo katika nafasi ya pili kutoka chini, nafasi ya 19. Naye pia anataka kujipapatua na pointi zake 35.
Kwa hiyo yote kwa yote anataka kuipapatua aone kwamba kwa namna gani anaweza kujitoa katika nafasi hiyo, at least apande katika nafasi ya 17 au apande katika nafasi ya 16 angalau tuweze kumshuhudia katika msimu unaokuja. Kwa hiyo mchezo hautakuwa mwepesi kwa sababu Azam anataka kurudisha heshima, kwa maana bado aendelee kujikita katika nafasi ya pili akiwa na pointi zake 65, lakini pia na mwenyewe pia na mwenyewe pia nani Mbeya City mwenyewe pia anataka pia kujipapatua ili aweze kubaki zaidi, ili aweze kutoka katika mstari mbovu ambao alikuwa nao, kwa maana nafasi ya 19 kwa na pointi zake 35, anataka kutoka pale ili apande juu zaidi ili tuweze kumshuhudia pia katika msimu unaokuja tuweze kumshuhudia. Kwa yote kwa yote unaweza kuwa ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu zaidi kwa pande zote mbili, kwa sababu kila timu inahitaji kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani anaweza kujipapatua. Azam aweze kubaki katika nafasi ya pili, lakini pia vile vile Mbeya City aweze kutoka katika nafasi ya kushuka daraja na aweze kupanda juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho leo hii tunaweza kushuhudia kwamba ni bahati ya kutosha sana katika sehemu katika nyanja za kushuka daraja. Lakini pia upande wa Simba Sports mwenyewe pia anakwenda kukutana na Mbao. Mbao pia hajawa katika nafasi nzuri, nafasi ya 18 sio nafasi nzuri kwake yeye, pointi zake 30, akiwa na pointi takriban pointi 36. Kwa hiyo yote kwa yote Mbao pia anataka kupambana aweze kubaki katika ligi. Lakini pia je, tuweza kumshuhudia ni Mbao ambaye atakwenda kwa kasi kubwa kuweza kupapatuana na Simba ambaye ni timu ambayo imejawa viwango vya kutosha. Unaweza kuangalia ni Simba ambayo leo hii imekuwa ni timu ambayo imeshinda magoli mengi, takriban magoli 69. Kwa hiyo je, Mbao ataweza kuzuia safu ya ushambuliaji wa timu ya Simba kushindwa kuondoka na matokeo katika siku hiyo Jumatano? Ni jambo ambalo kukaa na kusubiri. Lakini vile vile tunaweza kumshuhudia ni Simba ambaye imetoa takriban wachezaji wawili, takriban wachezaji wawili katika tuzo la mchezaji bora, kwa maana John Bocco tumeweza kumshuhudia, lakini vile vile Meddie Kagere tumeweza kumshuhudia katika mwezi Machi akiweza kuondoka na tuzo ya mchezaji bora. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri na tuone ni bato ya namna gani itakao kuwepo, lakini vile vile tusubiri na tuone pia ni kwa namna gani timu zote zitakwenda na kwenda kumenyana, lakini kwa kiasi kikubwa naweza kumpa nafasi kubwa sana Simba ya kuweza kuondoka na matokeo katika mchezo, kutokana na sioni kabisa ile renki ya Simba na ambao kwamba wanaweza kushuka dimbani na kwenda wazi kabisa na kwenda moja kwa moja kwenda labda kupoteza mchezo au kwenda kutoka sare. Pamoja kwa maana mpira ambao unakwenda sometimes unakwenda labda ukadunda au vipi, lakini yote kwa yote sitegemei kama ni Simba atakwenda kushuka dimbani na kumshuhudia kwamba akaweza kupoteza mchezo dhidi ambao. Kwa hiyo yote kwa yote ligi inakwenda katika nafasi nzuri. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri na tuone kwamba ligi hii itakapomalizika maandalizi ya pre-season yatakuwa katika namna gani, kwa maana kila timu imevuna kile kitu ambacho wenyewe wamekipanda. Kama Namungo leo hii imevuna kitu ambacho wamekipanda, lakini vile vile Kagera Sugar imevuna kitu ambacho wamekipanda. Kagera Sugar na Namungo kwa upande wa kwangu ni moja katika timu ambazo zimekuja kuleta chachu kubwa sana katika ligi. Moja katika timu bora naweza kusema katika ligi ambazo zimekuja katika siku za hivi karibuni. Namungo tumeweza kumshuhudia katika ligi leo hii amekuwa katika nafasi nzuri, lakini pia naweza kumuona Namungo ambaye amekaa katika hatua ya finali anakwenda kucheza na Simba Sports ambaye ni bingwa wa ligi mara tatu mfululizo. Kwa hiyo yote kwa yote amekuwa na kiwango kizuri, lakini pia Kagera Sugar ambaye pia namsifu kwamba ni moja katika timu ambazo pia zimekuja katika ligi, zimekuja kuongeza kitu fulani. Ni Kagera ambaye amekuja katika ligi kuja kuongeza kitu fulani, lakini vile vile hamasa ambayo ilikuwepo nayo, lakini pia ushindani wa kutosha. Ana wachezaji ambao pia wana viwango vizuri, lakini vile ana wachezaji ambao pia wana morali, wana ile hali ya kutaka kupambana, lakini pia wana wachezaji ambao pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kudeliver kile kitu ambacho kila mdau au kila mpenzi wa mchezo wa mguu, lakini pia maagizo ambayo walimu wao wanawapa, naona ni wazi kabisa wachezaji wao wanakwenda kudeliver kile kitu ambacho kila mwalimu ambaye anakwenda kumfundisha mchezaji anategemea kwa mchezaji kwamba pindi anapomfundisha basi aone kwamba kweli deliverness inaonekana katika ndani ya uwanja. Kwa ni wazi kabisa Kagera Sugar anaonyesha. Ukiweza kuangalia katika sehemu ya kiungo kuna baadhi ya wachezaji ambao pia wamekuwa na kiwango kizuri zaidi. Nimeweza kushuhudia katika mechi ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Taifa. Tuweza kumshuhudia kwamba ni Kagera ambaye alikuja kuonyesha kiwango kizuri, pamoja kwamba ni aliweza kupoteza mchezo ule kwa aliweza kupoteza ule mchezo, lakini pia si kwa kibovu ambacho alikuja kukionyesha. Yote kwa yote alikuwa na wachezaji wazuri, kwa maana ukienda katika sehemu ya kiungo unamkuta mtu kama Zawadi Mauya ni mmoja katika wachezaji ambao pia amekuwa na kiwango kizuri pia, lakini vile vile Uwesu wamekuwa na kiwango kizuri, lakini vile vile Abdalla Seseme ni mmoja katika wachezaji ambao pia amekuwa na kiwango kizuri zaidi katika sehemu ya midfield. Kwa hiyo pia katika sehemu ya mbele unamkuta Yusuf Mwilu, top scorer katika kikosi hicho, takriban mabao 13 leo hii ni Yusuf Mwilu ambaye ameweza kufunga. Kwa hiyo endapo kama mchezaji kama huyu angekuwa katika timu ambayo imekuwa na malisho zaidi, tungeweza kumshuhudia ni Yusuf Mwilu ambaye angekuwa na zaidi ya mabao 13, lakini leo hii katika timu kama Kagera Sugar ambayo haina malisho zaidi kama Yanga, kama Simba ambao wana viungo ambao wana uwezo Mkubwa kuweza kutoa pasi, kutoa assist, lakini vile kuweza kubeba timu. Tukaweza kumshuhudia ni Yusuf Mhilu ambaye angeweza kushinda zaidi ya mabao haya ambayo leo hii amekwenda kushinda. Kwa hiyo kwa wote ni timu ambazo zimekuja katika ligi kuja kuleta upinzani pamoja na chachu ya kutosha zaidi katika ligi yetu. Kwa hiyo tuone na tusubiri tuweze kuona kwamba labda kaje katika msimu unaokuja tuweze kuziona kwamba timu ambazo zitakuja katika hali kama hii. Ni jambo la kusubiri na kuona kutokana na pre-season ambazo wenyewe walimu wote watakwenda kuzionyesha pamoja na walimu wote watakwenda kuzifanya katika kipindi cha pre-season ambacho tutatarajia kwamba ni wachezaji ambao watakwenda mapumziko, lakini vile vile kwenda kufanya maandalizi ya kutosha, lakini pia kila timu itakwenda kusajili. Kwa tegemea kwamba ni msimu unaokuja 2020 2021 kila timu itakuja kwa namna yake, lakini inategemea zaidi kuona kwamba ni Simba ambayo itakuja katika mfumo wa aina tofauti kabisa, kutokana wenyewe wanakwenda kushiriki katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unapokwenda katika klabu bingwa barani Afrika unakwenda kukutana na majanti wakubwa ambao wenyewe pia wana uwezo mkubwa, wana wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wana maprofile makubwa, wana uwezo mkubwa kuweza kudeliver kile kitu ambacho labda kila timu au kila mwalimu anahitaji kwa mchezaji aweze kudeliver. Unaweza kukutana huko na wachezaji kama akina Vita, lakini vile vile akina Ahly, unaenda kukutana na wachezaji kama akina TP Englebert Mazembe na timu zingine ambazo pia zimekuwa na viwango vizuri zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri na tuone kwamba ni Simba ambayo atatufanyia surprise hiyo ambayo kila mwanasoka au kila mpenzi wa Simba Sports anataraji kuweza kuona kwamba ni timu yake imekuwa na kiwango kizuri zaidi, labda pindi wanaposhuka dimbani, au labda je, kile kitu ambacho walikifanya katika msimu mmoja uliopita, kwa maana wafika katika hatua ya makundi, lakini pia vile hatua robo finali, je, Simba atakwenda kufika katika hatua kama ile? Ni jambo la kusubiri na kuona. Kama atajipanga vizuri, tutegemee kwamba huenda ni Simba ambao watafika katika hatua hiyo na kuona kabisa ni wazi kabisa watakwenda kudeliver kile kitu ambacho labda kila mtu anatarajia kuweza kukiona kutokana na performance ya timu, lakini vile vile kutokana na hitajiko la unavyokwenda kushiriki katika klabu bingwa, kwa maana unahitaji kwamba uwe giant. Kwa maana ukitaka kushinda siku zote lazima ukutane na giant, na giant yule lazima umfunge giant ndio mwisho siku uweze kushinda. Kwa maana huwezi kuwa bingwa bila kumfunga bingwa. Lazima umfunge bingwa na mwisho siku uweze kuwa na pia uweze kuwa bingwa na mwisho siku uweze kuibuka na pia ni kidedea katika mabingwa. Kwa hiyo tukao tusubiri na tuone ni Simba namna gani ambayo itakuja katika ligi katika msimu unaokuja na kuweza kuona kwamba deliverance namna gani wachezaji wote watakuwa nao. Je, kasi ambayo leo hii tunamwona nayo Luis Miquisone tutaweza kuendelea kuiona, lakini vile vile ubora ambao alikuwa nao Chota Chama ni ubora ambao tutaendelea kuona katika msimu unaokuja, au ubora ambao alikuwa nao Fraga tuendelea kuona katika msimu unaokuja, au ubora ambao alikuwa nao Mkude tuendelea kuona katika msimu unaokuja. Kwa sababu nazungumza leo hii kwa upande wa kwangu naweza kuona moja katika battle au moja katika combination nzuri zaidi katika Simba. Sidhani kwamba, sijui ni kitu gani ambacho labda Sven Vandenbroeck kwamba alichelewa kuweza kungamua hii combination ya Mkude pamoja na Fraga. Alichelewa wapi? Ni moja katika combination ambayo imekuwa ni bora zaidi. Tumeweza kumshuhudia hata katika mechi ya juzi ambayo wameweza kuondoka na matokeo ya magoli 4-1. Tumeweza kumshuhudia kwamba ni Fraga pamoja na Mkude walikuwa wanatembea kama mapacha. Mkude yupo mbele lakini Fraga yupo nyuma. Mkude anamwambia Fraga, bana wewe tibua, mimi naondoka na mpira. Tukaweza kumshuhudia kwamba ni Mkude mechi kama ile akang'aa zaidi kutokana kwamba Mkude asili yake ni mchezaji ambaye anataka kwamba awe na mtu wa kuweza kumfanyia kazi ili yeye aweze kudrive team, lakini vile vile kugusa mpira zaidi, lakini vile vile kuweza kutoa penetration pass. Kwa maana tukaweza kumshuhudia ni Mkude ambaye mara nyingi alikuwa na relax zaidi pamoja na enjoy zaidi katika katikati ya kiwanja kutokana na hamu ambayo ameikosa siku nyingi sana kipindi kile ambacho Kotei yupo, lakini ujio wa Fraga tumeweza kuona kwamba ni Mkude ambaye amekuwa ameenjoy zaidi katika sehemu ya katikati. Kwa hiyo watu kwa wote tusubiri na tuone kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Lakini pia katika sehemu ya backline kuna baadhi ya vitu ambavyo wachezaji wote wamekuwa navyo, ubora wa wachezaji ambao ubora wa wachezaji, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji ambao pia kidogo unaweza kuona kana kwamba viwango fulani kinakwenda kunashuka. Sijajua kwamba labda ni kutokana na umri au labda kutokana na kitu gani, labda fitness au ni kitu gani, sijajua ni kitu gani, lakini vile kwa wote wamekuwa na kiwango ambacho kinakwenda kinashuka, kinakwenda kinashuka. Pascal Wawa ni mmoja katika wachezaji ambao pia amekuwa na kiwango kizuri katika mechi za hivi karibuni. Mechi ya juzi tumeona ni Wawa ambaye alikuwa katika well performance. Kwa upande wangu nimwangalia kama ni Wawa ambaye alikuwa katika ubora zaidi katika sehemu ya center back pamoja na alikuwa na kiwango kizuri zaidi, lakini vile vile alikuwa mipira yote ya juu wao alikuwa na win, lakini vile vile alikuwa mzuri katika 1v1. Wao tumeweza kumshuhudia kwamba akawa ni mchezaji ambaye alikuwa anaokoa sana mipira katika hali kama hiyo, lakini pia ubora ambao alikuwa nao Shabalala Zimbwe Junior ni mmoja katika wachezaji ambao pia amekuwa na uwezo mkubwa. Madhaifu ambayo alikuwa nayo Shabalala, akipata winga ambaye anakuwa anamsumbua zaidi, huwezi kumuona kama Shabalala ambaye atakuwa ni mzuri katika kukaba. Tumeweza kumshuhudia katika mechi mbalimbali ambayo Simba alikuwa kimataifa, tuweza kumuona kuwa ni Shabalala ambaye alikuwa anakosa ile raha kutokana kwamba akukutana na winga ambao wenyewe pia wanakuwa na kasi zaidi, wana uwezo mkubwa wa kuweza kuingia ndani, kukata chumba na kutoa Mipira ambayo inakuwa ni hatari zaidi ni kwa upande wa kwao, tunaweza kumshuhudia kwamba ni Shabalala ambaye anakuwa anakosa hali ile ya kusema kwamba kupambana, lakini vile unaweza kumuona kama vile anatoka katika mchezo. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu anakuwa sio mzuri zaidi katika kukaba, lakini mzuri zaidi Shabalala katika timu ikiwa inashambulia, kumwaga majalo, kutoa, kukata chumba, Shabalala anakuwa ni mzuri. Kwa hiyo katika kama, lakini vile vile Shomari Kapombe, je, tutaweza kumuona kama Shomari ambaye katika msimu unaokuja ambao Simba anakwenda kushika katika klabu bingwa, je, Shomari atakuwa amini katika kiwango hichi ambacho leo hii tunamwona nacho? Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kwa upande wangu namuona kama vile ni Shomari ambaye anakuwa ni in and off, kwa maana leo yupo, kesho kutwa hayupo. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wajaribu kuona kwamba ni mbadala wa namna gani ambayo wanaweza kumpatia Shomari Kapombe, na mwenyewe pia akaweza kupumzika, kwa sababu unaweza kumshuhudia katika mechi ya Azam aliweza kuumia, lakini pia akaweza kutoka. Bahati nzuri kwamba aliweza kumaliza ule mchezo, lakini pia tukaweza kumshuhudia kama ni Shomari ambaye alipata majeraha, lakini katika mechi ya watani tukaweza kumshuhudia kama ni Shomari ambaye aliweza kurejea katika ule mchezo, lakini pia tukaweza kumshuhudia akaweza kuonyesha kiwango bora zaidi, kiwango kizuri zaidi, kiasi kwamba huwezi amini kwamba ni kweli Shomari huyu ambaye alikuwa amepata majeraha. Kwa hiyo ni ubora ambao Shomari Kapombe amekuwa nao, lakini kwa wote subiri na tuone kwamba je, kama Simba watakuwa na uwezo wa kuweza kuongeza mchezaji mwingine ambaye atakuwa bora zaidi, itakuwa ni vizuri, lakini kama pia wataona kwamba mchezaji ambaye anatosha, kwa upande wangu naona kama vile nawashauri labda watafute mtu mwingine pia ambaye atakuwa ni mzuri, ambaye atakuwa ni mzuri, ambaye atakuwa anamsaidia zaidi Shomari Kapombe. Kwa upande wangu sikuona ni kwa sababu gani Simba waliweza kumtoa Zana Coulibaly, kwa sababu Zana Coulibaly ni mchezaji ambaye pia ana madhaifu yake, lakini vile vile amekuwa na madhaifu yake, lakini vile vile ana ubora wake ambao wenyewe pia alikuwa nao. Kwa maana yote kwa yote tusubiri na tuone kwamba ni Simba wenyewe watakwenda na watakwenda kumchukua mchezaji gani ambao wenyewe pia labda wataona kwamba labda anafaa katika nafasi ya Shomari Kapombe, na kuweza kuona kwamba je, ubora ambao deliverance ambayo Shomari Kapombe leo hii anaionyesha uwanjani, je, huyu mchezaji ambaye anakwenda kumchukua atakwenda kudeliver kile kitu ambacho Shomari Kapombe anakwenda kudeliver? Ni jambo la kusubiri na kuona.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.